Jimbo la Mtoni kisiwani Unguja wameiomba Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC kuongeza vitendea kazi na mashine za uandikishaji katika baadhi ya vituo ambavyo vina idadi kubwa ya watu. Wakazi hao wamesema tofauti na uwiano wa mashine na idadi ya watu katika baadhi ya vituo inasababishwa kuwepo kwa foleni, huku baadhi ya wananchi wanaohitaji msaada wakati wa kuandikishwa kwa mujibu wa utaratibu kushindwa kupatiwa msaada. Tuungane na Kuruthumu Ali kutoka Zanzibar.
Zoezi la uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura bado likiwa linaendelea katika baadhi ya wilaya na sasa wamo ndani ya wilaya Magharibi au Unguja, huku wananchi wakiendelea kujitokeza kwa wingi kujiandikisha. Pamoja na mwitikio huo kuwa mkubwa, lakini kilio kikubwa cha wananchi ni kuboresha utoaji wa huduma hiyo ili uweze kuzingatia mahitaji ya watu.
Naita mara mbili, mmesikia sawa, hamkusikia ndio basi. Sasa kutokana na hili zogo lililopo hapa, inakuwa kidogo tunapata usumbufu.
Taratibu unakuja aje askari atutizame. Mlolongo ende sasa, ulikuwa wako mbele uende zao mbele, ulikuwa kwa nyuma rudi nyuma.
Kwa maana hiyo upangwe mstari mzuri.
Ewa, ndio tunavyotaka.
Isipokuwa kuna baadhi ya mashine moja inakuwa inasuasua tu, ndio kidogo tunakuwa tunapoteza muda. Lakini kama mashine zinakuwa zinafanya kazi kisawa sawa, nafikiri tumefika hata watu 600 kwa siku kuandika.
Hata hivyo, wamesema kuwa uamuzi wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kuruhusu watu wa makambini kujiandikisha uraiani si jambo la busara sana, hasa ukizingatia watu hao walikuwa na utaratibu maalum wa kujiandikisha katika maeneo yao ya makambini.
Kama wameanzisha zoezi ni sehemu hii, lazima wakuwepo watu wa eneo hili. Kwa hiyo kama watu hawa walikuwa hawapo na si wa eneo hili, walikuwa wafuate kwenye maeneo hayo. Ila zoezi sio mbaya, lakini tatizo ndio hili, wametusumbua sana.
Kwa maana hiyo wamekuja watu wengine sio kituo chao.
Sio kituo chao. Kwa sababu of course ni kwa sababu ni watu wa kambi basi.
Kutokana na malalamiko haya, TBC iliweza kujaribu kuzungumza na wahusika wa vituo vya uandikishaji ambao ni wakuu wa vituo, hali kadhalika na masheha, lakini wote kwa pamoja walidai zoezi linakwenda vizuri, isipokuwa tu watu wenyewe ndio wakaidi kufuata utaratibu. Kuhusu hoja ya kuandikisha watu wasiostahiki, wakuu hao wamesema kuwa wakiwa kama viongozi na wasimamizi wa vituo wanaandikisha watu wanaostahiki kuandikishwa.
Kwa hivyo hiyo mimi nakanusha, hamna. Wananchi wote wenye kuja hapa wenye sifa wanaandikwa, wanapata vitambulisho ili uchaguzi mkuu ujao wapate kushiriki kama ni wananchi wa Tanzania.
Kuna foleni ya wanawake, kuna na foleni ya wanaume. Kwa hiyo tunaingiza watatu watatu, wanasogea watatu, wanaingia mmoja mmoja. Mawasiliano baina yetu na mawakala yanapatikana. Nasoma jina mara mbili na wanalisikia. Kwa hiyo wananipata vizuri sana. Hakuna msongamano unaotuwezesha kwamba kutoharibia katika kituo chetu.
Zoezi hilo la uandikishaji bado linaendelea katika baadhi ya maeneo ya Unguja, huku wananchi wakionekana kuwa na mwamko wa kujiandikisha, hasa vijana ambao ndio wengi waliohamasika. Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Unguja, mimi ni Kulthum Ali wa TBC.